Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Juni 18 mwaka 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Magazetini, nafasi pekee ambayo unaipata kila asubuhi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu matatu, magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtena kuletea uchambuzi huu, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele leo. Habari kubwa wameandika bajeti ya upinzani shilingi trilioni 29 kuelekezwa maeneo matano. Wamezungumza hiyo kwenye bunge la Tanzania. Bajeti mbadala ya upinzani hiyo imesomwa jana. Utafahamu zaidi kuhusu bajeti hiyo ya trilioni 29 kwenye Mwananchi la leo. Habari ya pili wameandika Marekani yaishauri Tanzania ivute wawekezaji na kukuza sekta binafsi. Utasoma habari hiyo nzima ya ushauri huo kutoka serikali ya Marekani kwa wafanyabiashara Tanzania, lakini pia serikali ya Tanzania. Habari nzima kwenye Mwananchi la leo. Habari ya masikitiko jana, mwanafunzi auawa akitoka kujisomea, ni chuo cha Kampala Kiu. Mwanafunzi ameuawa jana. Habari hiyo nzima, kisa cha mwanafunzi huyo kuuawa, utasoma habari hiyo ya masikitiko kwenye gazeti lako la Mwananchi la leo. Lakini polisi wakamata heroin kilo 9. Habari hiyo kutoka polisi ambayo inasema kwamba polisi wamekamata madawa ya kulevya aina ya heroin kilo 9. Utasoma habari hiyo nzima kufahamu kauli ya polisi baada ya kukamata madawa hayo kwenye Mwananchi la leo. Hiyo na habari nyingine nyingi sana, makala za kusisimua, lakini pia chambuzi mbalimbali kwenye Mwananchi la leo. Usikose kujisomea nakala yako. Tuangazie habari za Thecitizen ambayo inaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari yake kubwa leo ameandika balozi wa Marekani aiasa serikali kutekeleza inayoyasema. Ni habari kutoka kwenye serikali ya Marekani ambapo imetoa ushauri kwa serikali ya Tanzania kuhusu mambo mbalimbali ambayo wanayaeleza kwamba waweze kuyatekeleza kwa wakati. Habari nzima hiyo ipo kwenye Thecitizen la leo. Wabunge wapongeza stempu za electronic za kodi, ni habari nyingine kwenye Thecitizen la leo. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa. Lakini upinzani watoa bajeti mbadala, ni ile ya trilioni 29. Utasoma habari hiyo nzima. Bajeti hii ya 2019 2020 mbadala ya upinzani imesomwa jana bungeni. Utaisoma yote kwenye gazeti lako la Thecitizen la leo. Lakini pia habari mbalimbali za kibiashara na michezo kwenye Thecitizen la leo, usikose nakala yako ujisomee zaidi. Habari za michezo kwenye Mwanaspoti, habari yake kubwa ameandika Yanga mamafia Zahera amaliza usajili wa kipa Ulaya. Ni habari hiyo ya usajili kwenye klabu ya Yanga. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa, ni kipa gani wa Ulaya ambaye anakuja Yanga. Habari hiyo nzima kwenye Mwanaspoti la leo. Habari nyingine ya kimataifa, nyie Pogba kupishana Neymar Man United ni usajili pia pale Ulaya, ambapo inaelezwa kwamba Pogba huenda akapishana Neymar kwenye klabu ya Man United. Habari nzima hiyo, usajili wa Ulaya huo utasoma kwenye Mwanaspoti la leo. Ausem achana mikataba ya mastaa Msimbazi, ni harakati za kusafisha kikosi cha klabu ya Simba. Wameandika Ausem achana mikataba ya mastaa ya Msimbazi. Nani ambaye anaondoka Simba na nani ambaye anakuja? Kumbuka jana pia wametangaza kumuongezea mkataba mshambuliaji wake Meddie Kagere, lakini pia wengine wengi ambao wanaondoka Simba na kubaki. Mwanaspoti la leo limeandika kwa upana kabisa habari hizo za michezo, chambuzi mbalimbali, lakini pia kuelekea AFCON, timu ya taifa ya Tanzania pale Misri ipo. Tusoma uchambuzi na maandalizi mazima ya klabu ya timu ya taifa ya Tanzania kuelekea michuano ya AFCON ambayo inaanza hivi karibuni pale nchini Misri. Uchambuzi mzima kwenye Mwanaspoti la leo. Hayo ni machache kwenye magazeti yako matatu ya Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti lako la michezo la Mwanaspoti. Habari hizi zote zinapatikana mtaani kwako, unaweza ukanunua magazeti haya ukajisomea, lakini pia tovuti za magazeti haya kwa majina hayo hayo unaweza ukajisomea kwenye mtandao ukapata taarifa hizi kwa upana kabisa. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi. Lakini kushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakia asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.